Mapenzi nilikuwa najisikia vizuri, upendo wangu kwako we ni baraka, maneno yangu kwako we ni mapenzi, nakupenda kila siku. Mpenzi, mpenzi, nakupenda. Mpenzi, mpenzi, nakupenda. Yeah, 1, 2. Kila siku nakupenda wewe, kila siku nakupenda wewe, kila siku nakupenda wewe, kila siku nakupenda wewe, zaidi na zaidi, shauku yangu inakuwa zaidi na zaidi, wakati nakuangalia zaidi na zaidi, shauku yangu inakuwa zaidi na zaidi, wakati nakuangalia. Say yo, oh, yes. Asanteni sana jamani. Kwanza jamani niwashukuru wote kwa kufika hapa, yani kwa kutuitikia wito wetu, tunawashukuru sana sana sana. Najua kuna vitu vingi sana, changamoto nyingi sana zimetokea, lakini nashukuru sana, na siku zote sisi ni watu wa shukrani, kwa sababu tumekuwa tukikutana na watu wanatusupport katikati wakati tunafanya harakati zetu. Kwa hiyo asanteni sana, asanteni vyombo vya habari vyote mliokubali wito wetu, tunawashukuru sana na tunajua mchango wenu kwetu ni mkubwa sana jamani. Mbele yenu mimi naitwa Akiki Dadi. Ni msanii wa kizazi kipya, ni msanii ambaye ina malengo mengi na malengo makubwa katika sanaa yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeanza taratibu kuyafanikisha. Na mimi sijaja peke yangu, nimekuja pia na mwenzangu ambaye tupo wote katika band inaitwa Baqabo Band. Naomba naye labda tuwajitambulishe kabla tujafika mbali.
Yes, mimi kwa majina naitwa Malvin Atilio. Yes. Ni moja kati ya watu wanaokamilisha Baqabo Band. So we're very excited to be here in front of you guys.
Yes. Kama alivyosema brother Chobi hapo ni kwamba sisi tuna base bara na visiwani. Kwa hiyo tunafanya kazi zetu Zanzibar, pia tunafanya kazi zetu hapa hapa mainland wanapaita, au sio? Bara. Kwa hiyo tumeanza safari hii kama miaka kama miwili let's say, tumeanza ku release series kama Baqabo, lakini leo hii tumefikia hatua tumeona kwamba ni bora tuweze kushare na ndugu zetu waandishi wa habari ili tuweze pia kuji like, yani kuonekana pia na nyie na sisi kujifahamisha, yani sisi tuweze kukutana kweli kufanya kitu. Kwa hiyo sijui nisemaje kwa sababu nina furaha sana, yani kwanza nina furaha sana kupata nafasi hii kwenu. Lakini lengo lingine lililotuleta hapo kubwa ni kuutambulisha ujio wa Akiki Dadi ambao ni mimi, na Akiki Dadi kama Akiki Dadi amekuja na nyimbo mbili. Nishaachia nyimbo moja mwezi uliopita inaitwa Na Kuangalia, kama utakuwa umefuatilia katika social media na kila kitu. Lakini vile vile nimeachia nyimbo nyingine mpya ambayo tutaenda kuiongelea, ambayo nimeachia tu jana jioni saa 10, na hilo pia ndo ajenda yetu nyingine kubwa. Naona kama naongea sana hivi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu gani? Sijui nisemeje ndugu yangu, lakini kwa kuna ujio wa Akiki Dadi, kuna ujio wa band, Baqabo Band, na vile vile kuna ujio wa lebo ambayo inatupush kwa sasa hivi inaitwa Wide Label kama alivyosema brother, ambayo imebase UK. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuja kuwaonesha, tuna mambo mengi sana ya kuja kuwafikishieni, tuna vitu vingi sana. Na mbali tuna Baqabo kama band, kama nilivyokuambia tunaenda solo, na ndugu yangu pia angeweza pia naye kuongea kidogo.
Naye pia ana kazi zake solo. Kwa hiyo tunajaribu tu kufikisha huu muziki na huu upendo mbali zaidi kwa watu wetu ambao watakutana na hii safari yetu na watatuamini na tutaweza kwenda nao mbele. Kikubwa ni kuomba support. Support jamani, tunaomba sana support yenu kwa sababu sisi tunajituma, sisi tunafanya kazi usiku na mchana ili kuwafikishia watu kitu ambacho kitakuwa kizuri, na ndio maana naomba mtu support kwa sababu nahisi tunastahili support. Nahisi tuna kazi ambazo zinashawishi, tuna kazi ambazo zimekaa kimkao, yani nikisema hivi sijui mnanielewa kwamba mimi naamini kwamba kwa sababu sio mimi tu peke yangu, pia hata kwa watu ambao tunawasikilizisha makaka manini, naamini kwa hilo kwamba kitu tunachokifanya kina kitu. Kwa hiyo ndio maana nimekuja mbele yenu leo hapa, au tumekuja mbele yenu kuomba support yenu, kuomba kwamba tuzidi kuwa pamoja, tuzidi kama hivi kufahamiana, watu wamfahamu Akiki Daddy, watu wafahamu Baqabo kama band. Pia itatusaidia sisi kumove na kukua, kwa sababu tunaamini hii safari yetu kikubwa zaidi ni kukua, kikubwa zaidi ni kwamba tusiwe kama jana yetu, au sio? Tuzidi kuendelea, tuzidi kupiga na steps zingine. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, na mimi naona nimeongea sana peke yangu, labda ndugu yangu naye kama na lolote kabla hatujaruhusu maswali, kwa sababu pia naona muda unaenda.
Yes, kama hivyo ulivyosema Akiki kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuitambulisha Baqabo kama kundi na wasanii ambao tupo ndani ya Baqabo ambao ni Akiki pamoja na tuko wasanii watatu, Akiki, Malvin na mmoja kati ya msanii mwenzetu hayupo hapa lakini atakuwepo next time. Kwa hiyo Baqabo kama Baqabo, kwanza labda kama mtu utakujua kwamba Baqabo ina maana gani, Baqabo ina maana kwamba ni mimi na wewe. Hiyo ndio maana kubwa ya Baqabo. Na mziki wetu kama unavyojulikana au kama mtakavyoenda kuona kwamba upo ni mziki fani tofauti. Sio haujabezi sana kwenye Bongo Flava, lakini ni mziki fani ambao una flavor tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naomba mtupokee tu wa Tanzania na ya muendelee kuwa pamoja na sisi, vitu vizuri vitazidi kuja na kuja. Ni hayo mimi kwa upande wangu.
Yeah. Yes. Kwa sasa hivi tunaweza tukakaribisha maswali kama kuna maswali, ili mradi tuweze kufahamiana zaidi.